Rekodiwa hivi, mnasema sema ovyo, alafu baadaye mkishasema ovyo mimi sinawaacha. Narudi kwenye mlango wa sheria. Nikirudi kwa mlango wa sheria namwambia RPCA, kuna tukio sehemu fulani limetokea, kawachukue wale watu, kamata, weka ndani. Wafungulie kesi, mnapandishwa mahakamani, wale watu hamtawaona. Amua, hakuna kukamata mtu. Tunakaa, tunajadiliana, tunahojiana juu ya changamoto, tunatafuta majibu wote kwa pamoja, na baada ya pale tunafurahia na kufanikiwa wote. Kwa nini? Kwa pamoja. Msikimbilie kimbilie kwenye interview vya kijinga kijinga vya kuwafanya mnaongea maneno ambayo mwisho wa siku yatafanya kiongozi aliyekuwa na nia njema akae pembeni. Alafu akikaa pembeni, mkono wa sheria ukishakamata utamuona mtu akuja kufanya nini? Lengo lao si kwamba wanamchukia Makonda, lengo lao hawataki nyinyi mfanikiwe. Kwa hiyo tutapitia nyakati tofauti tofauti. Kuna nyakati mtanitafuta, nitakuwa nimebanana na majukumu, hamtanipata, msikate tamaa. Kuna nyakati tutatafuta pesa, tutapata kidogo, hatutapata zote, msikate nini? Hata hii hatua ya kufika mpaka mmeingia kwenye ukumbi wa mkuu wa mkoa ni hatua ambayo hawakutaka, hawakuitarajia. Na nyinyi ninawaamini ya kwamba nikiwa na nyinyi, nikiwa na madereva Subaru, nikiwa na waendesha pikipiki bodaboda, nikiwa na wale wanaokimbia wanaopiga drift zao, kwa pamoja tukiungana, Arusha ni mkoa salama na Wakenya wanapenda na tutatengeneza pesa. Tumeelewana ndugu zanguni? Tutatengeneza nini? Pesa. Lakini tukikubali kudanganywa danganywa, utashangaa, kwani makundi yako mangapi? Kwa nini nianza na nyinyi? Si ningeanza na makundi mengine? Tena huu mji una matajiri, kwa nini sijaenda kuanza na matajiri ili na mimi nipate hela? Si nimeanza na nyinyi? Nimeanza na nyinyi kwa sababu na mimi nimetoka kwenye aina ya maisha ya kweli. Ninajua shida, ninajua mateso, ninajua kukataliwa, ninajua kulala na njaa, ninajua kufukuzwa mpaka kwenye nyumba. Hivyo vyote navijua. Ndio maana nikikuona wewe naona wewe na maisha na historia yangu. Hatuna nini? Lazima tushikane. Arusha oye! Dr. Samia oye! Sasa hapa wameshaniletea hesabu, tumekuwa na watu zaidi ya 223. Na nyinyi mkirudi nyumbani mrudi na mambo haya tu. La kwanza ni kumtanguliza Mungu katika kila jambo anataka kufanya. La pili ni kujitambua wewe una kipaji gani. Na jambo la tatu ni kipaji utakachokitambua kukiwekea nidhamu. Usije ukapata pesa, ukapata kazi, ukaitwa kwenda studio, ukaitwa kurekodi, alafu badala ya kufanya hivyo vitu wewe unaanza kuchezea muda, unaanza kumdharau aliyekuita, unaamua kuitumia vibaya ile pesa. Nafasi huwa hairudi mara mbili mbili. Unaona jamani? Na ndio maana siku ile nilisema jina la wadudu mlitumie kama AK. Inaitwa AKA, si ndio? Yaani ni brand ile, ni jina la kisanii lile, ni jina la kubeba nini? Na viatu na nini na nini. Lakini ndani ya moyo wako unajua kabisa kwamba mimi nimeumbwa kwa mfano wa nani? Unaelewana?